Kwa majina naitwa Lucian Msemwa, ni katibu wa madereva bajaji Njombe mjini. Kifupi, changamoto zinazotukabili kwenye hii barabara, barabara kuu tumezuiliwa kulingana ile barabara si rafiki, ina mwinuko mkubwa na pia ina mteremko mkubwa. Kwa hiyo kumekuwa na ajali za mara kwa mara. Kwa hiyo tukaona kupitia hao wenzetu waliotupa utaratibu wa barabara wakasema tupite hii ambayo kidogo itakuwa ni rafiki ili kuepukana na ajali zinazotokea kule. Hili linatuathiri pakubwa kwa sababu ile fedha ambayo ulitakiwa uiweke kama akiba yako inabidi ufike wakati uende kupigia service chombo.
Jina naitwa Fredrick Patrick Kaberege, ni dereva wa bajaji. Kiukweli barabara hii ina changamoto nyingi sana. Tumekuwa tukipita mara kwa mara na vyombo vyetu na tunapata shida kwa sababu mashimo ni mengi, na kila unavyopita kwenye haya mashimo vyombo vyetu vinaharibika. Kwa upande wa madereva wa bajaji Njombe hii ni kuona serikali inaingilia kati kwenye hii barabara na kututengenezea kwa kiwango cha lami, angalau tupite kwa furaha zote, tufanye kazi kwa uhuru, manake hakuna ajira nyingine ambayo tunaweza tukategemea zaidi ya hii tunayoifanya sasa. Na wakati huo huo hata abiria wetu asilimia kubwa wa hii barabara ni wanaotoka mjini kuelekea hospitali ya wilaya. Kwa hiyo kiukweli tunawapa shida sana hata abiria ambao tunawapakia, sababu kwanza kiafya wanakuwa hawako vizuri, halafu pili tunawapitisha kwenye barabara ambazo zina changamoto pia. Kiukweli mimi niombe serikali tuangalie jicho la pili iweze kutusaidia namna ya kurekebisha hii barabara ili tuitumie vizuri, na hata hao wagonjwa wetu tunaowasafirisha basi wasafiri kwa amani kabisa. Manake imefika mahala tunalazimika kuibia hii barabara ya barabara kuu ya magari makubwa, ambayo kiukweli ukijaribu kuangalia kitaalamu sio rafiki sana kwetu sisi, kwa sababu vyombo vyetu sisi mwendo wake ni mdogo, halafu ukiangalia magari mwendo wake ni mkubwa.
Nashukuru kwa kunipa nafasi kuchangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba nianze na barabara ambayo tunakutana na malalamiko mengi tunapokuwa tunaingia hapa mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna barabara ya Kibena. Hii ndugu zetu wa bajaji wanaochepuka wanapita wanaenda kutokea kule mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, ile barabara wale ndugu zetu wa bajaji wamekuwa wakiwa na malalamiko mengi sana kwamba wakipita kwenye barabara kubwa wanaweza kupata ajali na mambo mengine. Kwa hiyo wamekuwa na malalamiko makubwa sana na wanaomba wasaidiwe ile barabara iweze kutengenezwa. Na ukijaribu kuangalia Mheshimiwa Mwenyekiti, asilimia 90 ya wananchi wetu wanatumia usafiri wa bajaji kuelekea hospitali kuwaona wagonjwa wao. Kwa hiyo tusipoiangalia ile barabara na kuifanyia kazi haraka iwezekanavyo, basi tunaweza tukawa tunasababisha majanga makubwa kwa wananchi wetu. Kwa hiyo niwaombe ndugu zetu wa TARURA waiangalie ile barabara ya Kibena ile ya kuchepuka na bajaji kwa jicho la tatu na waweze kuifanyia kazi ili hawa ndugu zetu wa bajaji waache kupita barabara kubwa na waweze kupita kwenye ile barabara ikiwa vizuri.
Barabara ya bajaji, labda nijulishe tu baraza hili Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii haijaonekana kwenye bajeti ya 24/25 kwa sababu tunayo kwenye mpango wa 23/24 kuitengeneza kwa kiwango cha changarawe kwa sasa, lakini pia ni maono yetu ya baadaye ile barabara kama mbadala pia nayo iweze kutengenezwa kwa kiwango cha lami.
24/25, halmashauri inapaswa kujikita hasa katika ukamilishaji wa miradi ambayo tayari imeanzishwa ili ianze kutoa huduma kwa wananchi wetu na hata tuweze kufikia malengo ya kuipaisha halmashauri hadi kufikia hadhi ya kuwa manispaa kwa muda mfupi ujao. Waheshimiwa madiwani, bajeti hii inalenga kukuza uchumi wa viwanda ambao ni sera ya taifa kuelekea uchumi wa kati hadi kufikia 2025. Sisi sote tunatambua kuwa tayari maeneo ya utekelezaji shughuli za viwanda yalishatengwa, hivyo ni waombe wataalamu kulitazama suala hili kwa upekee ili malengo tuliyojiwekea ndani ya halmashauri yatimie. Mpango huu utaiwezesha halmashauri yetu kukua kiushindani katika nyanja za kiuchumi na biashara. Waheshimiwa Madiwani, bajeti hii inapaswa kuhakikisha kuwa kila mmoja anachapa kazi kwa kufuata maadili ya watumishi na uongozi bora, pia kujikita katika uboreshaji wa maslahi ya watumishi kwa kuwajengea mazingira mazuri kiutendaji kazi. Pamoja na haya, yapo mambo ya msingi yanayopaswa kuzingatiwa kwa mwaka wa fedha 2024/25 kwa kupitia bajeti hii tutakayokamilisha. Waheshimiwa madiwani, kwa mwaka wa fedha 2024/25 halmashauri itaendelea na utekelezaji kwa shughuli mbalimbali za kila siku. Hata hivyo, kila mmoja kupitia kamati yake ya kudumu kuendelea kusimamia na utekelezaji wa shughuli za maendeleo katika eneo lake kwa kushirikiana na wananchi kwa ukaribu. Hata hivyo, kwa mara nyingine nitumie nafasi hii kuagiza management kuhakikisha kuwa inaendelea kusimamia shughuli mbalimbali za miradi ya maendeleo ili miradi hiyo ikamilike kwa wakati na kuletea halmashauri yetu sifa kubwa na kutoa mchango kwa serikali katika ukuaji wa uchumi.